Maana nilishaona rafiki yangu mmoja.
Sema
What happened, my friend?
Kuna rafiki yangu mmoja
Ni rafiki yako ama ni wewe?
tukiwa campus.
It happened to you. Okay.
Kuna rafiki yangu tukiwa campus.
Yeah.
Walikuwa wanachumbiana, kisha wakafika mahali wakaona sasa hii kuchumbiana imefika mahali tunaona tunaenda tutaingia kwa ndoa.
Imekomaa sasa.
Mm-hmm.
Wakaamua kufungua joint account. Wakaika pesa, wakaika pesa, lakini baada ya miezi 3 wakaachana.
And what happened, my friend?
With the money.
Ile pesa bado iko pale, haina mwenyewe, iko pale pale tu.
Iko tu pale.
Kijana shaoa, msichana ashaolewa. Sasa mimi kwa
Na kuanzisha mradi, je, mradi ukaleta kwa mfano 50,000 na mwingine analeta 50,000 ili kwamba mwanze mradi fulani.
Ogaweni. Aka business.
Unaweza fanya hivi?
hila haliwezekani. Lakini pesa nitakupa, lakini ila haliwezekani, miradi pamoja haiwezekani.
Yeah, maybe to some extent I agree with him or her. But as for me, apart from being my girlfriend, I may want to know what you're capable of. We can venture into a business, and those are legal business, by the way.
Mm-hmm. Okay. Mm.
And from the time go, I may want to train you on how to operate businesses, okay? So that you are able to put business on each side and relationship on the other side. Yeah, you able to handle this.
But
Like you can decide to open a company. A company has regulations for opening. They say, Kerubo Marangeti Company Limited, okay?
mm-hmm.
You have a joint account. Of course, not a joint account, but a company account, which has signatories, and the two must be signatories.
A company account, yeah.
And you are running a project. I don't see any problem there. Because hata kama mtaachana kesho, kesho kutwa, there are ways of dissolving a company, okay?
It's still yours. Mm.
Hiyo mali mnakatana katikati, kila mtu anafanya nini?
Gawana.
Anaenda zake. But you see, business and relationship are different things. Purely those are different things. Sababu, if, let me use Kerubo as my girlfriend. If I entrust her so much in business, okay, and really I learned that this lady is good at business.
Mm-hmm.
You see, I started in my heart, naanza kuona enyewe my future wife is, naona tukifungua biashara kubwa
Mm.
Anajukumika sana.
sana, unaona?
Mm. Mm-hmm.
And when you're opening up such a business, don't start with millions, business worth millions, okay?
Mm.
50,000, 100,000 or less, depending on your capability again, okay? But ile biashara ngumu sana, these ladies are very slippery sometimes. I mean, I miss people.
No, what?
Ladies, for, no, sana sana
Hata wanaume.
Eh, acha wanaume.
ladies.
Kwanza they even more slippery.
Wanaume wao.
Mm. Just MBS.
Eh? No, ukiona mwanaume ametoa pesa yake mnaanza biashara, huyo mwanaume ashaingia box.
Mm.
Okay? Unaona? But unapata mwanamke yeye ako huko kando anapanga vile anaangusha hii biashara, afanye nini?
Mm.
Atoroke.
Atoroke na hii pesa.
No.
Sababu unapata amepata mwingine.
Oh, greener pastures.
What will happen? Yes. It happens. It happens. Labda what she was looking at in you, akioni.
Hmm.
Unaona, in the other side of the relationship and not the business.
Mm-hmm. Yes, not the business now. Kweli?
Lakini sasa Prof, unaweza kumnunulia kiwango cha zawadi gani yule ambaye mnachumbiana naye?
Yeah.
Ah.
Unaweza kumnunulia gari ama zawadi zile ndogo ndogo? Ningependa kujua sana ni kiwango kipi cha zawadi ambayo ungependa
Let's hear from
Oh.
kutaka mchumba wako aweze kukununulia ama kukuletea.
Aweze kuninunulia. Hey, that's a good question. Well, mimi naingia relationship juu ya pesa first of all. So definitely something big. I expect a car, you buy me land, or you buy me a house.
something
See? Yeah, Eva.
Unaweza kumnunulia nini?
in a relationship.
You want a car in a relationship.
Yes. Well, I came in for the money in the first place, alafu love ifuatane na huko kwenye mimi sina kupe upendo na hiyo yote.
Oh my word. A car. Eh? Okay.
We tafadhali pamper me.
And are you speaking on behalf of the hustlers? You know, don't be, because a hustler cannot afford a car.
No, no. No, not hustlers. Me in the first, unaona jambo langu la kwanza ni siingii juu kama we ni hustler.
Yeah.
Ehe.
Oh God.
Hatuwezi endana, zi hapana. Nataka, yeah, exactly.
Unaingia kwa sababu ya pesa.
In short, you are a girl of a class.
Can you exactly.
In your way.
Kuna ile class lazima unifikishe hapo,
Lazima aweze kufika.
Okay.
huwezi enda tu nirudishe kule chini.
Je, wewe unaweza kumnunulia kiwango cha zawadi?
Wajua zawadi inakuja kulingana na mfuko.
Yeah.
Sure.
So with the money you buy a car.
Siwezi nunua gari na mimi sina hiyo uwezo ya gari. Kale ka gift kadogo niko na uwezo nayo, ndio nitamnunulia ule mchumba wangu.
Na kikata.
Okay. Na akikataa, je, wewe
Akikataa.
Exactly, because I can be like, no.
unasema akikataa?
Akikataa basi nitajua hanipendi.
No, akikataa, you just take your gift and keep it. You know, a gift is a gift.
Yeah.
A gift is not a si deni. Eh? Ukimwambia, a gift is si promise. Kwa Kisungu inaitwa gift, kwa Kiswahili ni
Zawadi.
Zawadi.
zawadi, na promise ahadi.
Ahadi. Yes.
So a gift sio ahadi, unaona?
Ahadi.
So akikataa, so you take your whatever. But there's something I want to comment on that. Men, youths, in this generation, in this 21st century, we are assuming the roles of parents, which is wrong. You find you're dating a lady who is in the university and you are paying school fees. Imagine, there are people who are paying school fees.
What?
But ni vibaya.
Huh?
Je, ni vibaya kulipiwa school fees ama hata kodi?
Kulipiwa ka
People are paying rent, my friend.
No, no, hapana, hapana. Unaona Marangeti, yes? Anapenda na roho. Nipate mwanaume ananipenda na roho, ako willing kunilipia school fees, ako willing kunilipia kodi, all my bills ako ready kulipa. How is that wrong?
But you will be asked at the end of the day.
Tunapendana.
You heard of a story of a man who, after spending so much on a lady, a lady went to another man.
No.
And this guy had to chop the lady off.
I won't go to another man.
By the way, when I was in the university, when I was a second year, the neighborhood where I was living, there was a lady who was working in Kenya Commercial Bank.
Why will I go to another man?
By that time, she was around 3 months in employment.
Okay.
The story behind this lady is, there is a man. This lady comes from a very poor background, and there's a man who saw it good that let me support this lady to do what?
To finish.
Yeah, anampenda.
Akalipa school fees, 4 years. In between here, they developed a relationship. And this lady accepted that once I finish school, you will be my husband.
Husband.
Okay? So immediately this lady graduated. She graduated with another man. Are you seeing? So this guy, actually this lady was working in Kisii, Kenya Commercial Bank.
What?
It's a life story, I don't know. So this man traced this lady until where she's residing. Akakuja na panga, akamkata into two. So when we were rushing there, we found there was, this lady had bought a 65-inch TV, a very big one, ameweka bedroom. So she was watching while sleeping, and then all of a sudden, tukapata kichwa iko kando, na the other part of the body ni kando.
What?
Where did this thing go wrong? This man assumed the role of a parent, and didn't give the relationship to develop. Actually, the best you can do for a lady is to pray for her. Uko shule, mimi nitakuombea kama una school fees, kuwa na mchango, itisha mchango.
What? No.
Unaweza,
We'll donate for you what we can.
Prof kidogo, unaweza kumlipia kodi ama karo?
No. Yes.
I want to concur with Prophet on one thing.
Ehe.
For those of us men who really fall in love, you just get yourself doing those things for your lady.
Who love. For your lady. Yeah. Which is not wrong.
Unajipata tu, si kwa sababu uko nayo, lakini unajipata unajitolea.
Ehe.
Waona?
Alafu unajinyima, si ndio?
Unajinyima kidogo,
Juu ya mapenzi.
mpenzi wako afanye nini? Apate.
Ah, akuwe mzuri.
Ningependa kuwauliza kwamba umbali upi unafaa kufika katika kuwasaidia marafiki, wazazi na hata ndugu za yule ambaye mnayechumbiana naye.
Ndio.
Mnachumbiana kwa mfano na mtu fulani, najua pengine uko katika mahusiano na ako na ndugu zake ama marafiki, ama wakati mwingine mmefika sehemu fulani, mmekaa mnakula, alafu huyu bwana amekuja na marafiki zake.
Yeah.
Sasa umbali upi ambao unafaa kuchukua katika kuwasaidia wale ambao ni wazazi, ndugu zake? Tuanzie wazazi.
Wazazi.
Yule kijana ambaye mnayechumbiana naye,
Tunachumbiana. Well,
kwa mfano ni wagonjwa.
nitasema eve. It depends again with the level. First, where is the relationship? Lakini kama vile ulisema tuko very close at the moment, eh? Tuko kabisa kabisa, now we know it's marriage, eh? The parents inafaa uweze kuwasaidia kama you're able, you're capable. Unaweza kuwasaidia kabisa fully 100% if this is my man. But kuna ile wakati inafika lazima uweke ile boundary isije ikawa inatoka kutoka kwangu sana, na pia mi niko na other problems, eh? You know, I'm still having my family on the other side and I have to consider that. So I help a little bit and then the rest I help my family too.
Na wale ambao ni marafiki zake.
Ai, wajipange. Unless maybe it's like a serious case, eh? It's an emergency, huu ni mtu mgonjwa. Unajua kuna zile cases zenyewe hapa you just have to dig deep, eh? Usaidie kwa sababu unampenda na unamjali na relations zake, lakini kama ni hii ya juujuu, hapana, acha tu marafiki zake wajipange na yeye, alafu baadaye nitamsaidia.
Msichana huyu ambaye mnayechumbiana naye, wazazi wake pengine ni wagonjwa, ama ndugu zake wanahitaji fulani, pengine la karo, ama pengine ako na marafiki ambao wako na hitaji fulani ambalo linahitajika kwa wakati huo. Je, utaweza kuwasaidia?
Wajua Waswahili walisema damu nzito kuliko maji. Kwanza familia. Familia yangu binafsi ndio ya kwanza. Huyu bado hajakuwa mke wangu, ni mchumba tu. Sasa ile kusaidia ni kulingana na ile uwezo nitaweza, lakini isikuwe ni ile kusaidia sana ambako ukaegemea huko uwasahau familia.
Amekuja na marafiki, kwa mfano mahali ambapo mlikuwa mmekaa, ni msichana ambaye anamchumbia, lakini amekuja na marafiki wake ili kwamba waweze kula lunch pamoja na wewe.
Aha.
I think that's another area that
Aha.
Hey.
Hapo sasa, wajua kuna wakati fulani nilikuwa nachumbiana,
it's your personal testimony.
That's so it's going to be funny.
nikaita huyo mpenzi nikamwambia njoo kwa chakula, kisha yeye akakuja na marafiki zake
What? Wow.
watano. Wajua nimekuita wewe mmoja, lakini umekuja na marafiki zako. Tuliitisha chakula, kisha mimi nililipa ya watu wawili, wale marafiki zake wafanye nini? Wajipange.
Haya hayakuathiri ule uhusiano wenu?
The relationship, yeah?
Of course iliadhiri hiyo, lakini wajua mimi ni yeye niliita.
Mliachana.
Nilimwambia mimi nimekuita, sijaita marafiki zako, na mimi nitalipa bili yangu na yako. Marafiki zako wewe utaona ujipange nao ama wajipange.
Lakini unajua jambo hili linafanyika sana na wasichana. Hupenda sana kuja na marafiki.
Yeah.
Je, kwa nini mnapenda sana kuenda na marafiki?
Well,
Pengine ni kwa sababu ya uoga, mnaona kwamba lazima tuwe na marafiki ili kwamba
sidhani ni woga, it's just company. Tunapenda marafiki zetu. And plus, nikikuja na hao marafiki na expect tutalipa hiyo bill kunionyesha, hey, my girl, I can do this.
ili kwamba uende ukijigamba kwamba unaona kwamba mwanaume.
Na niko like, hey, niko na mwanaume huyu ananipenda hivi, anaweza nisaidia, ndio ije baadaye.
Ehe.
Kama hakufurahia Aje aniite kando anielezea kwamba jambo hili ulilofanya
Na kama hakuwa nayo.
si
Je, sasa Prof, nakuuliza
Sasa hiyo ni swali pia mimi
kama hakuwa nayo.
ningependa kukupatia wakati na wewe uweze kuzungumzia jambo hili.
Lazima ukuwe nayo.
Je, ni vyema kwamba uweze kujukumika hata kwa wazazi na kwa ndugu zake ama jamii yake yote na pengine kwa marafiki zake?
I want to concur with my brother here that kwa wazazi na maybe brothers or sisters of my girlfriend, tukishafikia hapo unasikia it's like a introduction imefanywa already, si ndio? Nishajulikana pale, unajua huyu ndio ule mwanaume anataka kutunyang'anya msichana yetu. To that extent kuna vile unaweza saidia, but you have to limit yourself. And again, lazima ukuwe nazo ndio ufanye nini? Usaidie.
Usaidie.
Usiende kuanza kukopa because you want the parents on the other side to see you as a great man. Kuanza kujiingiza kwa madeni yenye ambayo hayafai, sababu you want to make the other family to look at you and say this is a great man. Are you seeing? So hii mambo ingine ati marafiki za that one I say no. That one I say no.
Come on.
Remember we are in a relationship.
Like, show us some little love.
Ehe.
Kwanza huyu mwenyewe hatujamalizana na yeye, hajaingia hapa. Haja cross over to this side.
Aha.
Ehe.
And then sasa pia wewe umeenda umepita mpaka ingine.
Umeenda kwa marafiki zake.
Those are imaginary lines you are crossing on.
Ni nani anayefaa kugharamika sana katika mawasiliano, kupiga simu?
But really?
Ni nani anafaa kugharamika sana atumie credit yake?
Huh. Atumie credit yake.
Yeah.
Eh? It's the man, definitely. The guy in the relationship anafaa atumie credit yake kumpigia, ananitafuta.
Ehe.
So hivyo nataka nipate ananipigia ama ananitumia zile zinaitwaje short messages, yeah? From time to time, asiongoje niwe wa kwanza.
Ehe. From time to time.
Haimaanishi kwamba siwezi mpigia, naweza, lakini yeye ndio anapiga sana.
Mkifanikiwa kuingia katika ndoa, ningependa kuwapatia muda ili kwamba nyinyi wote muweze kuzungumza. Mkifanikiwa kuingia katika ndoa ama waanzishe ile shughuli ambayo ni ya harusi, je, ni nani anafaa kugharamika zaidi?
Okay.
Na pia pengine niwaulize kwamba mnapoingia katika ndoa, ukikumbuka kwamba tumefika katika karne ya 21 na hilo itakuwa ni jambo la mwisho uliweze kulishughulikia katika kule kutoa mahari.
Kwa. Okay.
Je, ni nani anafaa kugharamika zaidi?
Kutoa mahari.
Kutoa mahari?
Well, mahari it's dowry, na hii ni it's like a gift, eh? Mwanaume anakuja ku appreciate my parents, eh?
Yes.
Like, this is the girl I'm taking, I have loved her, thank you, eh? So to me naona ya kwamba mwanaume inafaa gharamie mahari, na itakapofika kwa ndoa tunaweza ungana pamoja.
Na harusi je? Na harusi.
Hiyo sasa, hiyo harusi ndio naita ndoa hiyo, tunashikana pamoja.
Ehe.
Sio
Na wewe?
Ngetaka.
With the culture,
Ehe.
I like the Indian culture also because it's women who pay dowry.
who pay.
But to African culture, it's men who pay dowry. Of course, I should share with my lady how much I have and what I'm willing to pay to appreciate the parents.
Sure.
And when it comes to the part of the wedding, we share the costs.
Ehe. Asante.
I also concur with their sentiments. A dowry is a gift. It's an appreciation you want to appreciate to the parents of the lady that you know you have taken care of this lady to this far. I want to thank you. Okay? And I don't think in the contemporary society we are living at, it's measured. It's immeasurable. Because, of course, there are those native men and women at the village. When you go wooing their lady, they will start hiking the price until you realize you are in a business. Okay?
Exactly.
Are you seeing?
Na katika harusi.
Katika ndoa, katika harusi, you know harusi, that is your own arrangements. Because marriage ends when the parents gives you the blessings. So if you want to celebrate your marriage, then that one you have to discuss with your fiancé so that you agree on how you are going to conduct it. Because you realize there are those who do weddings of 100 shillings, There are those who do millions of millions of shillings, depending on what your pocket can do what. And you see, you have to agree depending on your capability in terms of finances. Yes.
Kwa kumalizia tu, mtazamo wenu kuhusu pesa na mahusiano. Je, unaona kwamba pesa haiboreshi mahusiano?
Pesa inaboresha mahusiano. It's very important. Much as Professor amesema haina, it's not maybe the foundation of a relationship and everything, ni important na hivyo inaboresha.
Okay. Na wewe?
I just want to say that I can exist without love, but I cannot exist without money. And I can live without money, but I cannot live without love.
Na wewe wa mwisho, ili kwamba tuweze kufunga.
Find money that is sufficient to learn your affairs as per the budget of the two of you. Money is never enough.
Asante.
Money, you have to budget. Money cannot buy everything. Money can't buy love. So, my sister, My sister, listen to me.
Money can buy love.
You want a genuine love, love without those money in this context.
Okay.
Asante.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu ya maoni yenu. Mmekuwa wazuri sana katika kuchangia mjadala ambao ni tumekuwa nao. Amekuwa ni dada yetu Faids Bosibori na ndugu yetu Mike Marangeti pamoja na Prof Cyprian Onchari. Karibu tena katika taarifa kuu ambapo tutakuwa na mjadala ambao utakuwa unakuja kwenu kila siku ya siku zetu ambazo tumeweza kuorodhesha ili kwamba tuweze kutoa maoni yetu, na zaidi mjadala huu unazidi kupeperushwa kwenu katika mitandao yetu ambapo unatupata katika @LookUpTV pale Facebook na Twitter, na pia unaweza kuchangia kutuma ujumbe wako katika arafa zetu ambazo ni 23074 uweze kupata kuchangia na uweze kusikika. Jina langu ni Lameck Aungo na asante, Mungu awabariki.